Mbunge wa jimbo la Mafia mkoani Pwani ambaye pia naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia QS Omar Kipanga ameupongeza uongozi wa mtandao wa wataalam wa afya wa Jamii Bora kwa kuwezesha wananchi wa jimbo hilo kupata matibabu bure kutoka kwa madaktari bingwa. Akizungumza kwa niaba mbunge huyo katika ufunguzi wa kambi ya siku 2 ya matibabu bure kutoka kwa madaktari bingwa wa mtandao wa Jamii Bora jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mafia Juma Salum amesema kwani jambo la faraja kwa wananchi kupata huduma hiyo.
Wa kawaida sana ni ngumu sana anapokuwa na complication ya masuala ya afya kwenda Dar es Salaam, eneo ambalo ni la karibu kidogo. Kwa hiyo tunapokutana na watu wa Jamii Bora, watu wa JAI ambao wameamua sasa zile huduma ambazo wananchi wangezifuata Dar es Salaam au na maeneo mengine kutuletea hapa, linakuwa ni jambo la kushukuru sana. Kama unavyojua kwenye halmashauri yetu, kama maeneo mengine mengi kwenye taifa letu, huduma za afya bado hazijatengemaa sana. Tuna tatizo la vifaa tiba, tuna tatizo la madaktari, tuna tatizo la namna wananchi wanavyohudumiwa. Hasa kwa namba ya madaktari bingwa ambao wameletwa na watu wa Jamii Bora ambao iko hapa, na ukiona namna wananchi wanavyohudumiwa na wingi ambao uko hapa, ni zaidi unatoa taswira ya kile ambacho kinaendelea hapa, kwamba mahitaji ya huduma za afya yanahitajika kwa kiasi kikubwa sana kwa watu wa Mafia. Na hiki ambacho kinafanyika hapa sisi ni jambo ambalo tunalishukuru sana.
Aidha, ametoa wito kwa wadau wengine wa afya kuiga mfano huo kwa lengo la kuwasaidia wananchi ambao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa upande wake, katibu mkuu wa mtandao wa Jamii Bora Dr. Basi Musa amesema lengo la kufanya hivyo ni kutekeleza malengo ya mtandao huo la kuhakikisha jamii inapata huduma kutoka kwa madaktari bingwa katika maeneo ambayo yamekuwa hayafikiwi na wataalamu hao.
Kama ilivyo kawaida yake na madhumuni ya Jamii Bora ni kufikisha huduma za afya sehemu ambazo hazifikiki, sehemu ambazo zina tabu kupata huduma hizi za afya, na tunaamini kwamba katika maeneo mbalimbali watu wanapenda kupata huduma za madaktari bingwa, huduma za kibingwa za kiafya, pasuaji na kadhalika. Sasa sisi Jamii Bora wajibu wetu ni kuhakikisha eneo kama halifikiki, eneo ambalo ni zito kidogo kupata huduma hizi, basi tunawasogezea huduma hiyo. Kwa hiyo leo Jamii Bora katika kisiwa hiki cha Mafia wamefika kwa ajili ya kambi kubwa ya uchunguzi wa afya, pia vile vile kutoa huduma za kibingwa katika fani mbalimbali.
Aidha, amesema kuwa katika mtandao huo kuna madaktari bingwa aina mbalimbali ikiwemo macho, afya ya akili, magonjwa ya kina mama na watoto pamoja na magonjwa mengine ambayo wataalamu hao wa afya takriban 45 watakuwa kisiwani Mafia kwa lengo la kuwahudumia wananchi bure. Naye amiri wa jumuiya ya JAI Yahya Masao ameitaka jamii kuwa na mwamko katika kuchangia damu kwa lengo la kusaidia makundi yenye uhitaji.
Kama JAI tumealikwa na Jamii Bora katika zoezi zima la utoaji wa damu, lakini zoezi zima la uhamasishaji kwa wananchi kutoa damu, lakini tukiwa tena tumetoa uhamasishaji mkubwa katika wananchi kujitokeza ili kuweza kupata matibabu haya katika.
Wananchi wa kisiwa cha Mafia wametoa shukrani zao kwa mtandao wa wataalamu wa afya Jamii Bora kwa huduma hizo ambapo zimewasaidia kutosafiri hadi jijini Dar es Salaam ili kuonana na madaktari bingwa hao.
Kwa naomba waheshimiwa hawa madokta waliokuja wawe wanatuletea kila baada ya miezi 3, tuwe tunapata, kwa tuna matatizo makubwa sana.
Shukuru kwa huduma zenu na tumeziafiki, kwa sababu hapa Mafia kuna matatizo kwamba ya madaktari ya nini, labda huduma nini na kwa matatizo. Kwa ndio maana mnatuona nyinyi sisi tumehudhuria wagonjwa wengi sana hapa. Kwa siku za kawaida huwezi kukuta wagonjwa namna hii.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.